Guys, karibuni tena kwenye channel yangu, na kama ni mara yako ya kwanza karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So kwenye video yangu ya leo ninaenda kuonyesha staili zingine za kufunga lemba bila kutumia pini. Niliwahi kufanya video lakini kuna mtu ameniomba part 2 ya ile video. Kwa hiyo leo nitaonyesha staili zingine kama 4 au 5 za kufunga lemba bila kutumia pini. Na leo natumia mtandio wangu huu hapa. Mimi napenda hii ya mipira kwa sababu inakuwa haitelezi. Kwa hiyo ukiwa na mitandio ya mpira kama hivi ni raha sana kufunga kilemba bila pini.
Staili ya kwanza nina foldi mtandio wangu hapo mbele ambapo utakuwa kwenye uso wangu ili ukae vizuri. Kama mnavyoona inakuwa inaweka muonekano mzuri pale inapoanzia kilemba chako. Baada ya hapo ninaufunga fundo kwa nyuma. Fundo la kawaida tu lile unafunga mara moja. Nikishamaliza nachukua hiyo mikia sasa. Mkia ambao uko upande wa kulia ninaupeleka upande wa kushoto, kisha ninaenda kuuingiza chini ya fundo nililofunga kule nyuma. Na mkia ule ambao uko upande wa kushoto nitaupeleka upande wa kulia. Yes, kama hivyo mnavyoona hapo. Na wenyewe naenda kuuingiza chini ya lile fundo nililofunga kule nyuma. Na kamwe haiwezi kufunguka wala kuteleza wala kuanguka. Yaani hapo imeshakaa tayari, lemba langu limeshakaa vizuri kabisa. Naona utafanya kitu chochote kwa siku nzima haiwezi kufunguka. Staili ya pili, nikiwa nimeshafunga kule kule nyuma, ninachukua mkia wa upande wa kushoto, wa kulia napeleka upande wa kushoto, halafu nachukua mkia uliokuwa upande wa kushoto ninaenda kutwist kwenye ule mkia wa kulia, na twist mpaka mwisho, halafu ninaenda ninaingiza nyuma kule, ninauchomekea vizuri, na tayari unakuwa umeshapata staili yako nzuri. Hiyo hapo inakuwa kama umeweka ua fulani kwa pembeni. Beautiful, easy and very beautiful, na haiwezi kuvurugika kwa siku nzima. Staili yetu ya tatu, nachukua mikia yangu vile vile nikiwa nimeifunga lemba langu kwa nyuma, na ninafunga mara moja jamani, usifunge mara mbili wala usikaze sana mpaka kichwa kiume, kitakuwa hakiko comfortable kichwani. Nachukua mikia yote miwili naileta hapo katikati, kisha naitwist mikia, na twist mara ya kwanza, na twist tena mara ya pili, na twist mara ya tatu, kisha naipeleka ile mikia iliyobaki nyuma na kuichomeka pale nilipofunga fundo. Lile fundo kule ndo linakuwa muhimili mkubwa, yani linasaidia sana unapokuja kuingiza vitambaa vyako, vinabanwa hapo, haviwezi kuanguka hata kidogo. Na unaweza ukavaa hata kama unaenda kwenye sherehe, ukacheza, ukafanya kila kitu na lemba lako lisianguke. Hiyo ndo staili yetu ya tatu. Simple, yani very simple staili zote, very quick. Unafunga tu mwenyewe nyumbani bila kumlipa mtu akufunge. Staili yetu ya nne, nimeukunja mtandio wangu Katikati kwa upana, na kule ambako nilikuwa nimekunja na kuweka nyuma, na ninahakikisha ule mtandio umefika chini kabisa ya nywele zangu, yani hamna nywele zangu zinaonekana. Kisha naileta hii mikia mbele, siifungi, sitaifunga, sitaki kuwa na fundo hapo mbele, ninaizungusha tu. Nachukua huo mkia wa kwanza na uzungusha hapo mbele. Nahakikisha wakati nazungusha naweka vidole ili kusaidia kuweka volume, kwa sababu nisipoweka vidole utajizungusha utakuwa mdogo, kwa hiyo sitapata volume ninayoitaka. So ile kuweka vidole katikati inasaidia mimi kupata volume niliyokuwa naitaka. Baadaye nachukua ule mkia mwingine uliobaki, naenda kwenye opposite direction. Kama mkia wa mwanzo nilipeleka kushoto, huu mwingine nitapeleka kulia. Lakini ule wa mwanzo nilipeleka kulia, kwa hiyo huu nimepeleka kushoto. Kama mnavyoona hapo tayari nimeshamaliza, kwa hiyo na hii rekebisha rekebisha tu ikae vizuri. Na tayari unakuwa umeshafunga lemba lako, umependeza. Very simple, very quick. Staili yetu ya tano na ya mwisho kwa leo, yani hii ndio nyepesi nyepesi nyepesi. Nafunga nyuma kama kawaida, umeiona? Halafu nachukua mkia wa upande wa kulia na upeleka upande wa kushoto, kisha nafunga tena fundo hapo. Nafunga fundo kile kimkia kisije kikaanguka. Umeona hicho hapo kimkia kilichobaki, ninaenda kukiweka kwenye fundo, ninaenda kukiingiza kule nyuma kwenye lile fundo nililofunga. Baada ya hapo, huo mkia uliobaki ninautupia tu shingoni, na inakuwa tayari umeshafunga lemba lako zuri, umependeza bila kustruggle, bila kuweka pini, yani no stress kwamba kuna pini itachomoka ikuchome, wala hata. Umependeza bila mawazo.
So guys, hizo ndo staili tano ambazo nimeweza kuonyesha kwa leo. I hope mmeenjoy video yangu ya leo na mmejifunza kitu kimoja au viwili. Kama umeenjoy, please give me a like. Vile vile usiache kucomment kitu gani kilichokuvutia zaidi na ni kitu gani ungependa kuona nakifanya kwenye video zijazo. Pia share na marafiki, ndugu, jamaa, kama haja subscribe na yeye haja subscribe, na aendelee kutazama video zangu. Until next time, tutaonana tena kwenye video zingine. Bye.